Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Tukiendelea kujibisha masuala yenu, suala la kwanza linasema hukumu ya kuzika maiti zaidi ya mmoja. Asili ni kila maiti azikwe kivake kwenye kaburi lake, isipokuwa kwa dharura isiyoepukika, basi huzikwa zaidi ya mmoja kwenye kaburi moja. Manake hata katla Uhud kulipatikana kuzikwa wawili mpaka watatu kwenye kaburi moja. Kwa hivyo udhuru ukisimama, tunakwenda kulingamana na dharura kwa kiasi cha kipimo chake, lakini asli ni kila mmoja azikwe kivyake. Wallahu alam. Je, Mtume aliwahi kuzika makafiri? Naam, Mtume aliwahi kuzika makafiri wa Badr waliokufa katika vita vya Badr, na ammi yake Abi Talib lamma tuwfiya, Mtume SAW sallam qala li Ali radhiyallahu anhu, idhhab fawarihi, nenda kamstiri. Na hii ni hadithi aliyoipokea Ahmad wa Nasai wa Ibn Abi Shayba wa Tabarani fi al-Awsat, na ni hadithi ambayo sahahahu al-Albani fi sahih an-Nasai. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na katika al-Mawsu'atu al-Fiqhiyya kwenye suala la tatu, je, aswaliwa mwenye kujiua mwenyewe? Mtu akajiua mwenyewe aswaliwa? Katika al-Mawsu'atu al-Fiqhiyya saraha al-fuqaha, wanavyoni wa fiqhi wameweka wazi fi akthara min mawdhi'in, zaidi ya pahala pamoja, bi anna almuntahira la yakhruju an alislam, kwamba mwenye kujiua, mwenye kujinyonga hatoki katika Uislamu. Walihadha qalu bighaslihi wassalati alayhi, ndipo akasema kufaa kumuosha na kumswalia, na kufaa kumuosha na kumswalia. Sasa haya ni maneno yaliyozungumzwa na fuqaha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kutazii ni hukumu gani? Kutazii ni sunnatun mustahabba, ni sunna iliyopendekezwa sana na yamaanisha tasliyatul mahzun, tani tasliyatul mahzun, humaanisha kumliwaza aliyopata huzuni, wa tasbirahu, vile vile na kumsubirisha. Na hili la kutazii amelifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ni kweli maiti huadhibiwa kwa kilio cha watu wake? Huadhibiwa maiti kwa kilio cha watu wake iwapo alihusia kwamba kwa mimi nikifa basi muwe mutakuwa mkulia tu. Wasia wake huo ukitekelezwa, yeye atapata madhambi. Lakini ikiwa hakuhusia hilo, watu wakalia, hatoadhibiwa kwa sababu dhambi za mtu habebeshwi mtu mwingine. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Yafaa mtu kusafiri kwa ajili ya kwenda kutazii? Naam. Hapa sema asli, fa inna safara litaziyati min makanin ba'id, mtu kusafiri kwenda kutazii vachu mbali, pahala pambali, lam yakun min hadi salaf, hayakuwa haya ni katika miongozo ya wema wetu waliotutangulia. Kwa nini? Faqad tuwfiya Najashi, Najashi alikufa, wasalla alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamswalia salata alghaib, walam yu'thar anhu annahu safar, haikupokewa kwa Mtume kwamba kuwa alisafiri akaenda Ethiopia kwenda kutazi watu wake, au katuma baadhi ya maswahaba wake wakiwa wajumbe wa kumwakilisha kwenda kufanya tazia. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa. Makhalifa ar-rashiduna walikufa na hakukupatikana kutoka kwa maswahaba kuwa walisafiri kwenda majimbo tofauti tofauti Kutoka majimbo tofauti tofauti kuja kutazi waliofiwa katika maswahaba au kutazi watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Mtu aliusia azikwe msikitini, yafaa kutekelezwa wasia huo? Haufai kutekelezwa wasia huo. Akiusia mtu azikwe msikitini ama mbele ya kibula cha msikiti ama kwenye maeneo ya msikiti, jamani, usitekelezwe huo wasia, apelekwe kikoani, pahala panapozikwa watu wote. Hili ndilo la kutekelezwa. Hapo wasia huwasiwa kwa sababu ni wasia wa maasia wa kuikhalifu sheria. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kupika karamu ya kuondoa machanga siku ya 3 pia 7 40 mpaka mwaka yafaa? Yote hayo hayafai. Hakuna kupika makaramu siku ya 3 wala siku ya 7 wala siku ya 40 wala kila hauli imetoka na hauli kila mwaka kwenye tarehe aliyokufa, tena kukawa hukusanyikwa na watu wakipika makaramu. Kullu hadhihi min muhdathati al-umur, ni katika mambo yaliyozushwa. Na ikiwa ni katika mambo yaliyozushwa, yaliyozushwa ni mambo ya shari, si mambo ya khairi, kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, shari ya mambo ni uzushi wake, na kila uzushi ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu motoni. Wallahu alam. Kutoa madarasa katika kifo kabla maiti kutoka nyumbani ama kwenye maida, kullu hadhihi al-umur lam yu'thar ani nabii sallallahu alaihi wasallam, haya yote hayakupatikana kwa Mtume wala kwa makhalifa wake, isipokuwa kwa twari, kwenye machanga, kwenye kuzika kukatokea mukhalafa wowote wa kisheria, ni haki kuwekwa sawa na ni haki kupewa nasaha, na kukihitajika mtu kusimama kueleza, kurudisha watu katika sawa, fabiha. Lakini kufanywa ni ada na desturi madarasa katika vifo kabla ya maiti kutoka nyumbani, ama kwenye maeda kukapangwa kila wiki darasa, kullu hadhihi al-umur min ashar, kwa neno la Mtume, wa sharra al-umuri muhdathatuha, hayakuwekwa katika asru nabii sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Yafaa mwanamke kwenda hija bila mahrimu yake? Haifai mwanamke kwenda hija bila mahrimu yake, na tumezungumza katika vipindi vilivyopita kwa ufafanuzi. Haifai kwa mwanamke anayemwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho kusafiri peke yake bila maharimu yake, hata kama safari ya kwenda hija, na ni fatawa zilizotolewa na wanavyoni tegemewa wakubwa kwenye zama zetu kana kina Ibn Baz, Ibn Uthaymin na wengineyo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.